Haleluya. Niseme asante sana kwa muda na wakati huu ambao Mungu ametupatia ili tuweze kujifunza kidogo kwa habari ya ufahamu. Naposema kidogo, manake hiki ni kipande kifupi sana ambacho tunaenda kujifunza kwa habari ya ufahamu. Karibu wewe ambaye umejoin na wewe unayeendelea kujoin, tap tap, like, angalau share na wengine ili tu tuweze kujifunza pamoja na wenzetu ambao wako mbali na mahali ambapo tupo. Lakini muhimu sana tambua ya kwamba tunajifunza kwa habari ya ufahamu. Kabla sijaendelea na kipande hiki cha somo, niseme ufahamu ni jambo ambalo limepungua sana katika jamii tulionayo. Ufahamu ni jambo ambalo ni kitu ambacho kimepungua sana katika jamii yetu tulionayo, hasa jamii ya Tanzania. Ninapozungumzia jamii ya Tanzania, kila Mtanzania anaweza kuwa anajiuliza nataka kumaanisha nini? Namaanisha ufahamu. Ufahamu umepungua sana miongoni mwa jamii yetu ya Tanzania. Na kwa sababu mimi nasimama kwa nafasi yangu ya mchungaji, nataka nishare na wewe habari hizi kwa tukiongozwa na neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali 16 ule mstari wa 16. Lakini kabla sijasonga mbele sana, ni mshukuru Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya muda na wakati huu ambao tunajifunza kwa habari ya ufahamu. Naomba ufungue akili na maarifa na uwezo wa kuelewa miongoni mwetu na miongoni mwa watoto wako na watumishi wako mbalimbali, wapate kufahamu na kutambua kwamba ufahamu ni kitu cha thamani na ambacho ni hazina ya pekee katika maisha yao. Mtakatifu, tufundishe wewe, si kama atakavyo mwanadamu, katika jina la Yesu, amen. Karibu sana wewe unayeendelea kujoin, na nikuhimize pia tap tap na kushare ili angalau watu wengi wapate kujifunza, na wale ambao watatupata kwa mitandao mingine una nafasi pia ya kushare na sisi. Nimesema leo tunajifunza kwa habari ya ufahamu, na nikasema jambo hili linaloitwa ufahamu miongoni mwetu hasa wa Tanzania limepungua sana. Ufahamu umepungua sana na uwezo wa kufikiri na kuamua umepungua sana. Biblia katika kitabu cha Mithali 16 ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Ni swali hilo tunaulizwa. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Nitarudia neno hili mara nyingi sana, nitalirudia rudia, lakini nataka nijenge msingi mkubwa ambao yamkini unaweza kuliponya taifa ama kuponya jamii yetu ama kuponya vijana wengi ambao tuko nao leo hii, kwa sababu katika jamii tuliyopo ya Tanzania, nasemea particularly Tanzania, hasa hasa kwa upande wa Tanzania, kwamba ufahamu ni kitu ambacho kimekuwa adimu sana, kimekuwa adimu na kimekuwa kidogo sana, yaani kimepungua sana. Kwa nini nasema ufahamu umepungua miongoni mwa vijana wengi wa Tanzania kwa sasa? Nasema ufahamu ni kitu kimepungua kwa sababu za msingi sana ambazo ninaamini hata wewe unayenisikiliza sasa hivi utakubaliana na mimi kwamba ufahamu umepungua miongoni mwa wengi sana, hasa vijana. Hasa miongoni mwa vijana ufahamu ni kitu ambacho kimepungua sana, na nitakwambia tunajuaje kwamba ufahamu umepungua miongoni mwa vijana hasa wa kizazi hiki cha Tanzania sasa hivi.
Na nitalaumu sana vijana kwenye somo hili, na natamani kijana uamke na usikie moyoni mwako kwamba mimi kwamba vijana wengi wamekosa ufahamu. Karibu sana na nadhani ni mtu nakufahamu. Amen. Karibu sana rafiki yangu, mtumishi wa Mungu. Karibu sana, naona umeungana nasi, lakini mute tu mic yako tujifunze pamoja. Nimesema Biblia inatuambia katika Mithali 16 na ule mstari wa 16, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Tunaulizwa swali hilo, si ni afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Na pia inasema naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Ninasema nazungumzia mazingira yetu ya Tanzania. Najua wapo wengi ambao wanafuatilia vipindi vyetu kwa njia ya TikTok ama YouTube ama Facebook, wakiwa nje ya Tanzania, lakini natolea mfano wa Tanzania kwa sababu ni mahali ninapoishi. Nasema ufahamu miongoni mwa vijana umepotea, umepungua sana. Kama ni 100%, basi tuna 80% ya vijana ambao hawana matumizi sahihi ya fahamu wao, na hii ni hatari sana kwa taifa letu, ni hatari sana kwa kanisa, ni hatari sana kwa njia yote ile, kwa njia yote ile ya ustawi wa taifa, ni hatari sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu vijana, Biblia inasema hivi, si afadhali kuchagua hekima kuliko dhahabu? Lakini badala yake kijana unamkuta sasa hivi anaona fahari kuitwa chawa, kuitwa chawa wa mtu. Yaani huyu mtu amejitoa kabisa kwenye ufahamu wa kibinadamu, amejitoa kabisa kwenye level ambayo Mungu alimuumba nayo. Yaani Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, yaani tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu anatuumba sisi wanadamu kwa mfano wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake sisi ni fahari ya Mungu, akituangalia anafurahia kazi ya mikono yake. Lakini jaribu kufikiri leo hii Mungu akikuangalia wewe kijana ambaye sasa hivi unafurahia kuitwa chawa, chawa wa mwanasiasa fulani, chawa labda wa mtu maarufu fulani, msanii, chawa. Yaani unapojiita chawa, Mungu aliyekuumba anajisikiaje? Kwa hiyo ninatamani sana kila kijana amke sasa. Na sasa hivi tatizo la ukosefu wa ajira linafahamika kwamba lipo duniani na lipo hata Tanzania ni kubwa. Tatizo la hali ngumu ya uchumi linafahamika lipo, na ni lazima upite hapo ili uwe imara, ili ukue, ukomae. Ni lazima upite hapo ili umtukuze Mungu aliyekuumba. Lakini haiwezi kuwa sababu ya kijana wa kiume, mfano kijana wa kiume kutamani kutoa ile nafasi yake ya kuwa mwanaume na kutamani kuolewa. Haiwezi kuwa sababu. Yaani ugumu wa maisha haiwezi kuwa sababu ya wewe kijana wa kiume unafika mahali unataka kuolewa. Haiwezi kuwa sababu. Yaani inasikitisha sana kwamba vijana sasa hivi matendo mengine yamezoeleka, yanaonekana ni ya kawaida, lakini nataka nikuambie yanaumiza sana. Yanaumiza sana kwa sababu nikiangalia miaka labda 30, 40 ijayo ndani ya taifa letu tutakuwa na kizazi cha hatari sana. Na wewe unayenisikia inawezekana ni mzazi, wewe unayenisikiliza inawezekana ni kijana, wewe unayesikiliza nikwambie tu, hata kama wewe bado hujawa mzazi, wewe ni mzazi wa kesho. Fikiria kijana leo hii yupo tayari kushika simu yake na kuposti vitu ambavyo havimjengi yeye wala havijengi jamii yake kwa sababu tu anatafuta fedha. Mimi kama mtumishi wa Mungu nasema hiyo njaa ya siku moja isikusaidie kufanya maamuzi, kwa sababu siku utakaposhiba utajuta. Ninaangalia hata sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kampeni, kuna vitu vinaendelea, na nguvu kubwa sana inayotumika ni ya vijana. Unajiuliza, huyu kijana anapofanya haya maamuzi ameishirikisha akili yake, ameshirikisha ufahamu wake, na amefikiria miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo hali itakuwaje? Narudi pale pale kwa sababu ya kukubali kuitwa chawa, yaani kukubali kuitwa chawa wa mtu, kukubali kuonekana kwamba wewe ni chawa. Yaani unastahili kabisa eti kuitwa mdudu. Wako vijana, niko ndani ya jiji la Arusha, kwa wewe unayetusikiliza ukiwa mbali, ndani ya jiji la Arusha vijana wetu wengi wanaitwa wadudu. Sawa ni AKA yao, wanasema AKA, au jina la umaarufu wao, au jina la kutafutia, wanasema kutafutia chakula. Lakini nataka nikuambie hivi, thamani yako anayeifahamu kwanza ni yule aliyekuumba. Kwa sababu hiyo basi, chochote unachokiri kwa kinywa chako kinarudi kwa Muumba. Na ndio maana Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri. Kwa kinywa, ukikiri kwa kinywa utapata haki. Utaamini kwa moyo sawa, lakini utakapokiri kwa kinywa chako utapata wokovu, utapata haki, utahesabiwa kwa kinywa chako. Unapokiri wewe leo hii unajiita mdudu. Kijana anajiita mdudu na anaona ni fahari. Mimi nimesema hivi, ni kweli kabisa tunajua kuna ukosefu wa ajira, kuna hali ngumu ya uchumi na mambo mengine mengi, lakini nataka nikufikirisha kidogo kwamba mimi naposema zaidi ya 80% ya vijana matumizi ya ufahamu yameshuka sana. Hata kama utakasirika utajisikiaje, lakini nataka nikuambie ukweli kabisa ambao inawezekana nisingeweza kusema na watu wengi. Niseme na wewe leo unayenisikiliza, niseme na wewe kwa njia ya mtandao, na wewe uambie na wengine kwamba vijana, kuna mtu ambaye yupo kwenye kundi la vijana anasema uwezo wa matumizi sahihi ya fahamu na akili wa vijana umeshuka kwa 80%. Kwa nini? Kwa sababu vijana ndio wanaoongoza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Jaribu kufikiri sasa, ndani ya mitandao ya jamii, wewe kama kijana unaposti nini? Na huu uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii kila mtu anavyotaka umeleta madhara makubwa makubwa sana. Na madhara hayo yameenda mpaka kwa baadhi ya watu ambao wamepewa dhamana ya kuwa viongozi katika nchi hii. Tena wengi ni vijana. Watu wamepewa dhamana kwenye nchi hii kuwa viongozi, lakini ukiangalia matendo yao, kwa sababu ya kukosa fikra sahihi, kukosa matumizi sahihi ya fahamu zao na kutamani sana fedha kuliko ufahamu, wanatenda matendo ambayo yanalitia aibu taifa. Inawezekana, nitoe mfano tu, wewe ukawa ni mkuu wa wilaya, umeteuliwa na Mheshimiwa Rais, umeheshimiwa, umeaminiwa vizuri, jambo zuri kabisa. Lakini inawezekanaje ukawa kwenye nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya unashinda kwenye mitandao ya kijamii? Hakuna mradi ambao umeubuni wa kuingiza fedha serikalini kwenye wilaya yako. Nasema hapa nazungumza na wengine ambao ni viongozi kabisa. Kwa nini leo hii tunaweza kulia kwamba hakuna ajira? Wewe kama mkuu wa wilaya tu kwenye wilaya yako, utuambie umeanzisha mabwawa mangapi ya samaki ambayo yameajiri vijana wangapi? Nimetoa tu mfano. Biblia inatuambia hivi, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Mahali ulipo umekimbilia dhahabu au umetanguliza hekima? Kama umetanguliza hekima, tunataka tuyaone matunda ya hekima. Yako maandiko mengi, lakini nimesema tuongozwe na hii Mithali 16 ule mstari wa 16 ambao unasema, si ni afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Si ni afadhali basi? Leo hii wako watu ambao wako tayari kuumiza wengine na ni vijana, wanaumiza watu kwa sababu ya kuwa chawa wa mtu fulani. Hebu jaribu kufikiri hiki unachokifanya, fikiria baada ya miaka 20 mbele, baada ya miaka 30 mbele. Okay, hiyo ni miaka mingi sana basi. Inawezekana mwenzetu na mpango wa kuishi muda mfupi. Maana kuna wengine wanafanya vitu mpaka unaweza ukasema huyu mwenzetu anapita tu kwenye hii nchi. Huyu mwenzetu ni mpitaji tu ndani ya hili taifa. Huyu mwenzetu tuko naye kweli? Yaani huyu mtu kweli tuko naye kweli? Ana mpango wa kuwa na sisi kweli? Kama unaweza ukafanya tendo baya kwa mwanadamu kwa sababu ya kutafuta sifa ya mtu anayeitwa chawa wa fulani, kwa sababu ya kutafuta chakula cha siku moja, kwa sababu ya kutafuta chakula cha muda mfupi, yaani uko tayari umuumize mtu ili upate cheo, uko tayari umuumize mtu ili upate fedha. Yaani najiuliza, unafikiri thamani ya huyo mtu ipo kwenye fedha? Jaribu kukusanya fedha dunia nzima, kusanya fedha dunia nzima, nenda makaburini kafufue mtu, uone kama hizo fedha zinaweza kufufua mtu, uone kama pesa inaweza kufufua mtu. Kwa hiyo nazungumza na vijana hapa kwamba vijana, saa ya kuamka na kutumia vizuri fahamu.
Kutumia vizuri akili, kutumia vizuri maarifa ni sasa. Vijana, muda wa kutumia maarifa yenu vizuri ni sasa. Tukihubiri Injili kwamba acheni dhambi, tubuni dhambi, mpokeni Yesu, acheni ulevi, acheni wizi. Nasema watumishi wa Mungu tumewazoea, lakini basi tuone mkifanya mambo yenye thamani, tuone mkifanya mambo ya faida. Haleluya. Tuone basi vijana mkifanya vitu vya maana.
Haleluya tena.
Ukipata nafasi ya kujoin tafadhali naomba tu mute mic yako.
Hello, Mr. David,
Mute tu mic yako.
David, mambo vipi?
Naomba umute mic yako tujifunze kwanza, alafu baadaye nitakupa nafasi ya kuchangia. Tunajifunza kwa habari hii. Kwa nini sasa hivi vilio vingi vya vijana na vijana wanalia, malalamiko ni mengi, na mimi namshukuru Mungu niko kwenye kundi hilo la vijana, lakini nasikitika sana ninapoona kijana yuko tayari aitwe chawa, chawa yani chawa kabisa, mdudu yuko tayari kijana aitwe chawa, afanye matendo ya kuumiza watu, aposti vitu vya kijinga ili tu apate sifa kwa mwanadamu. Najiuliza, thamani yako umeiweka wapi? Je, umetafakari baada ya miaka 10 utakuwaje? Baada ya miaka 20 umejiuliza utakuwaje? Na tuko kwenye taifa ambalo sasa hivi kila mtu anataka kufurahisha watu wengine. No strategies, hakuna mipango. Nimesema tuna vijana wengi ambao wamepata nafasi ya kuwa viongozi, pata nafasi. Nimetolea mfano, kwa mfano mkuu wa wilaya. Ukikutana na mkuu wa wilaya ndani ya wilaya yake, vijana wanalalamika hawana ajira, lakini na yeye mwenyewe pia anatamani kuwa chawa wa mtu mwingine. Anafanya vitu tu ili amfurahishe mtu fulani. Nasema dhamana hiyo unapoipata, ni mfano tu wa mkuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya wasinikasirikie, sina ubaya na nafasi yenu, lakini nimesema natoa mfano kwamba wewe mkuu wa wilaya jiulize kwenye wilaya yako angalau basi umeanzisha mabwawa ya samaki mangapi? Kwa sababu fedha unazo, vyanzo vya kipato vilivyopo unavyo, umeongeza vingine vingapi ili uzalishe nafasi za ajira? Kwa sababu hatuwezi kuwa tu watu ambao sasa hivi tunawagombea wa urais, tunawagombea wa ubunge. Sasa hivi nchi yetu muda huu hatuna nafasi ya rais kwa mujibu wa katiba, hatuna rais, hatuna makamu wa rais, hatuna waziri mkuu, hatuna wabunge, hatuna wabunge kwa sababu wote hao wako kwenye mchakato sasa. Sasa hivi wanatafuta, wanapiga kampeni, sawa, ni haki yao kabisa. Lakini je, itakufaidia nini kijana kama utatumiwa kama chawa wa mtu ili kumfikisha kwenye malengo yake, wakati wewe kama kijana unatakiwa sasa hivi upange strategy, mikakati, mipango ambayo italisaidia taifa baada ya miaka 10, 20 ijayo mbele. Nikasema nasikitika sana na ninawaza jinsi ambavyo mtu unafika mahali unajishusha hadhi, kwamba watu wengi wako tayari sasa hivi, wako watu wanaitwa wadudu hapa Arusha wanaitwa wadudu. Biblia inasema hivi, naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Yafaa kuchagua ufahamu. Yaani maana yake nini? Hata kama hauna fedha mkononi, lakini ufahamu wako uko vizuri, uko timamu, thamani ya huo ufahamu inapita fedha. Okay, unataka kuwa chawa wa mtu. Hebu jiulize, yeye kabla hajawa na hiyo nafasi au hajawa kwenye hiyo hadhi aliyopo au hajawa maarufu hivyo alivyo, je, angekaa mkao uliokaa wewe leo angefika? Ni wazi kwamba asingefika kwenye hiyo nafasi. Lakini angalia pia jinsi ambavyo uharibifu huu umeenda kwenye levo ya familia. Uharibifu huu umeenda kwenye levo ya familia. Hakuna mtu anayekemea, kila mtu anaona ni sawa. Kila mtu anaona ni sawa, kila mtu anaona hayamuhusu, lakini ni hatari kubwa. Haleluya! Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Najaribu kutazama mambo mengi yanayoendelea. Nimesema tuko kwenye kipindi cha siasa. Kumbuka tunaongelea ufahamu, ufahamu wa vijana. Nimesema ufahamu unatumika vibaya. Ufahamu wa vijana wengi ndani ya taifa letu unatumika vibaya, na kisingizio ni ukosefu wa ajira, kisingizio ni ugumu wa maisha, kisingizio ni hali mbaya ya kifedha. Lakini wakati mwingine tunakaa tu tunawalaumu wanasiasa, unalaumu wanasiasa. Wewe katika nafasi yako umefanya nini? Wewe unapoyaona maovu umekemea wangapi?
Umekemea wangapi wasitende uovu? Umekemea wangapi wasifanye uharibifu? Umekemea wangapi wasiumize wengine? Nawaza ndani ya taifa letu kumekuwa na matukio mengi sana ya kutisha, lakini wanaofanya sio wazee, sio wazee, tusiwalaumu wazee, ni vijana. Wanaotumiwa kufanya hayo matendo mabaya ni vijana. Hawa vijana, je, wewe kama kijana umefikiria baada ya miaka 10 itakuwaje? Okay, ukamchukua mtu, ukamteka, ukamuumiza ama ukamuua. Hebu jaribu kufikiria huyu mtu ameacha mtoto, ameacha mke au ameacha mume. Hawa watoto baada ya miaka 10, 20 watakapokuwa kwenye umri wako, ni sumu za aina gani utakuwa umepanda kwenye taifa? Tunajivunia tuko kwenye taifa la amani, Tanzania ni nchi ya amani, sawa. Lakini hizi sumu unazozirundika kwa sababu tu unataka kumfurahisha mtu fulani, hizi sumu unazorundika wewe kijana, hizi sumu, nakwambia kuna wakati sisi hapa ambao bado ni vijana sasa hivi, miaka 30 ijayo tutafaa kuchoma moto kuliko hata wale wazee waliokuwa wanauawa kwa sababu ya macho mekundu. Tutafaa kuchoma moto kwa sababu watoto wa wakati huo watakuwa wanashangaa, tulikuwepo wakati haya yote yanafanyika, na tuliruhusu vipi haya yote yafanyike? Turuhusu vipi mambo ya kijinga yafanyike ndani ya nchi yetu ambayo haitakuwepo Tanzania nyingine tena, haitakuwepo duniani, haipo na haitakuwepo nyingine tena. Kwa hiyo we have only one country, tuna nchi moja tu inayoitwa Tanzania, na ni moja leo, moja kesho, moja milele yote. Alafu kijana anafurahia tu kuitwa chawa. Kijana ana degree, ana masters, ni msomi mzuri, lakini anafurahia kuitwa chawa kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani, chawa fulani, ili tu upate fedha, upate dhahabu, upate chakula cha siku moja. Kitakusaidia nini? Kitakufaa nini? Kijana, ni matumizi mabaya ya fahamu na akili. Unadhihirisha uwezo wa chini sana wa kufikiri. Kuna wakati unamwona kijana anarukaruka tu, anakimbia kimbia, anaenda huku na kule, anashangilia vitu ambavyo havifai kushangiliwa, anashabikia vitu ambavyo havifai kushabikiwa. Kwa nini usifike mahali kijana nyeusi uite nyeusi, nyeupe uite nyeupe? Kwa nini usifike mahali kijana ukasema hii hapana, hii ni chungu na ikataa? Jaribu kufikiri, vijana wote tukaungana, tukakemea maovu yanayoendelea ndani ya nchi, tukakemea, hakutakuwa na kijana yoyote atakayekuwa shoga, hakutakuwa na kijana yoyote atakayekuwa mwizi, hakutakuwa na kijana yoyote atakayekuwa tapeli, hakutakuwa na kijana yoyote ambaye atakuwa chawa wa mtu, hakutakuwa na kijana yoyote atakayekuwa mdudu wa mtu, kwa sababu ndani ya nchi hii wewe kama kijana ukitambua una haki, una haki kabisa, una haki kabisa ya kupata stahiki zote zilizopo ndani ya nchi yako. Hauzipati kwa sababu vijana wengi wametusaliti. Hatuzipati kwa sababu vijana wengi wameacha nafasi zao. Je, wapatikane wapi vijana ambao watasimama katika nafasi zao na kuukemea ubaya? Biblia inasema hivi, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu, kwa maana mmemshinda shetani. Mnazo nguvu za kumshinda shetani. Shetani haji kwa macho hivi kwamba utamuona huyo huyo shetani anakuja. Hata kuja hivyo. Shetani hata kuja hivyo kwa macho muone huyo hapa shetani amekuja ili upambane naye. Nataka nikuambie hivi, shetani ni wewe ambaye unafanya matendo mabaya yanayoumiza wengi, ambayo yamepoteza hatima ya jamii yetu, ambayo yamepoteza hatima ya taifa, ambayo yamepoteza hatima ya familia. Kwa hiyo kijana, hatuna muda sasa hivi wa kusema oh, vijana acha uzinzi, vijana acha wizi, vijana acha utapeli. Nasema matumizi yako ya ufahamu na akili uliopewa na maarifa uliopewa yanakuambia hicho unachofanya ni sahihi, yanakuambia hayo mateso unayosababisha kwa watu wengine ni sahihi. Kuna mtu anakuambia ukiongea hivyo anasema wewe huogopi kufa. Yaani ina maana kwamba sasa hivi hatutakemea hata uovu, hatutakemea hata mabaya, kwa sababu mtu fulani akiwa na tabia mbaya, ukimwambia ni mbaya, anakasirika na anakutafuta kwa njia mbaya. Nataka niseme hivi, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Vijana simameni, vijana amkeni, vijana amkeni. Tanzania sio maskini. Vijana amkeni, vijana amkeni. Tanzania na kila kitu, tembeeni muone.
Sasa hivi vijana wamefika mahali wamekuwa ni wa kuwaumiza wazazi, anang'ang'ania hapo, anagombana na mzazi, anagombana na ndugu zake. Huwezi kutanua mipaka. Narudia neno hili linalotuongoza. Endelea kulitafakari. Mithali 16:16. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Si afadhali we kijana upate hekima kuliko upate dhahabu? Si afadhali basi uache kushabikia hizo kampeni za kijinga? Kwa sababu hiyo hapo unachotafuta ni dhahabu. Unachotafuta ni chakula cha siku moja. Si afadhali uache, ukemee uovu, useme mbaya ni mbaya, nzuri ni nzuri? Si afadhali wewe akili yako inakwambiaje? Wewe si ni mwenye akili timamu wewe kijana? Ufahamu wako unakwambiaje? Usikazane mtandaoni unaposti tu ujinga, unaposti tu mambo yasiyofahamika. Niliwahi kumsikia mtu mmoja bungeni, alikuwa ni kijana sana, kijana. Naona wakati huo hayupo bungeni tena. Akasema hivi, alikuwa na washauri wa bunge na anashauri bunge, anasema, jamani, bunge hili tunapotunga sheria, tutunge sheria ambazo zitalinda taifa letu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Huyu mtu akasisitiza sana. Akasema, jamani, rais tuliye naye inawezekana ni mzalendo sana, inawezekana ni kama malaika, lakini atakuja rais mwingine ambaye hatakuwa mzalendo wala hatakuwa malaika kama aliyepo. Huyu mtu alikuwa anatoa mchango wake na rifaa tu. Akasema anawezekana rais atakayekuja akatokea upinzani ama chama tawala ama popote atakapotokea, lakini asiwe mzalendo kiasi cha kutosha. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu na katiba yetu ni kwamba rasilimali za nchi zimewekwa chini ya ofisi ya rais. Maanake kwa maana nyingine zimewekwa chini ya rais. Akija huyo ambaye sio mzalendo, usalama wa rasilimali za nchi utakuwaje? Kwa hiyo huyo akasema hivi, tutunge sheria si kwa kuangalia hali ya sasa wala kumwangalia mtu, bali tuangalie hatima ya taifa kwa miaka mingi ijayo. Nataka nitumie mfano huu nizungumze na wewe leo. Wewe unapotunga sheria zako zinazoendesha maisha yako leo, unaangalia wale ulionao leo au unaangalia hatima ya miaka mingi ijayo? Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi, kila mtu ana sheria zake ndani ya maisha yake. Ndani ya maisha yako wewe kijana una sheria zako. Wewe unapotunga sheria, achana na sheria za bunge sasa, rudi kwenye maisha yako. Hiki unachokifanya leo, kama wewe kijana unaweza ukatumia gongo, ukatumia bangi, ukatumia sigara, ukafanya ujinga wa kila namna kwenye mwili wako, umefikiri miaka 20 ijayo ama unajipa umaarufu wa muda mfupi? Kwa nini nisiseme akili zote za vijana sasa hivi fahamu zao zinatumika kwa 20% tu, chini ya 20, 80 nzima haitumiki, kwa sababu vijana wananunuliwa, vijana wanauza utu wao wazi kabisa, ni wazi kabisa. Angalia kwenye mikutano ya siasa sasa hivi, utagundua vijana wameuza utu wao kabisa. Kijana yuko tayari kuambatana na mtu ambaye anajua kabisa huyu ni mwovu, mwovu kabisa, mwovu, ni mgombea sawa, lakini mwovu. Lakini kijana yuko tayari kuambatana naye na kushangilia, kurusharusha miguu. Nini hatima ya taifa? Nini hatima ya taifa? Wewe mwenyewe jifikirie, jikague. Huyo unayeongozana naye kwenye kampeni, chama chake sijui na anagombea nini sijui. Wewe mwenyewe tathmini kama kijana, hatima ya taifa ni nini? Ah, okay, mimi sijui kama atapita huyo. Wewe mwenyewe pima, akipita huyo ambaye unaongozana naye, ni kweli ana fedha, ni kweli anakugawia pesa, sawa. Ni kweli anakupa mshiko, sawa. Hiyo ni njaa ya siku moja inakufanya kijana ufanye maamuzi ya kijinga. Badala yake sasa maamuzi hayo yanaathiri imani yako, yanaathiri jamii yako nzima, yanaathiri hali yako ya uchumi, yanaathiri na hatima ya taifa. Uzalendo uko wapi? Vijana wa Tanzania nawauliza, uzalendo wenu uko wapi? Uzalendo uko wapi? Kwa sababu swala la siasa hakuna atakaye kuchagulia. Ni chama gani ushabikie, hakuna atakaye kuchagulia. Uko huru kabisa na ni kwa mujibu wa katiba. Uambatane na nani, uko huru kabisa. Lakini nataka nikwambie, umetumia vyema ufahamu, maarifa na ujuzi uliopo kichwani kwako, ukatathmini na kuona hatima ya taifa inaelekea wapi. Biblia imeonya hapa, si afadhali kuchagua ufahamu kuliko dhahabu? Si ni afadhali basi uwe na ufahamu kuliko dhahabu? Ni kweli kabisa una vyeti vizuri, Vyeti vinakusaidia nini? Vinatusaidia nini kama kijana unafanya matendo yasiyofaa? Hivyo vyeti vyako vina maana gani? Tuambie. Vyeti vyako vina thamani ipi basi? Kama kijana sasa hivi unaweza ukashabikia ujinga, unaweza ukashabikia mambo ya ovyo. Vijana wanashabikia tu, wanarukaruka. Angalia kwenye mitandao ya TikTok, angalia Facebook, angalia huko YouTube, angalia kila mahali, ni mambo ya ovyo ya aibu yanaendelea. Ni kwa nini basi ninyi vijana msiamke? Najua hata hii post, haya mafundisho yangu haya, si wengi sana watakao share, lakini wewe unaye share na kupongeza, endelea kushare tu, endelea kushare. Na najua kabisa kuna mtu atakasirika, kwa sababu tunaonya maovu, kuna mtu anakasirika. Yaani yeye ndo baba wa maovu, kwa hiyo ukionya maovu yeye anakwazika. Lakini nazungumza kwa hatima ya kanisa kama mchungaji, nazungumza kwa hatima ya taifa kama Mtanzania, nazungumza kwa hatima ya maisha yangu ambayo yanabeba watu wengi nyuma. Wewe kama kijana lazima ufikirie baada ya miaka 5, 6, 7, miaka 10, hatima ya taifa hili itakuwa wapi? Ni nani atakayesimama basi atetee taifa? Ni nani atakayesimama kama sio ninyi vijana ambao wengi mnasikiliza mitandao ya jamii? Na najua kabisa ujumbe huu mtaupata wengi. Kijana, unawezaje kubebwa ukabebwa tu kwenye siasa ukakimbia kimbia tu, sijui umepanda ni roli, sijui umepanda ni punda, sijui umepanda ni farasi, sijui umepanda ni Prado, sijui umepanda ni gari gani, kwa sababu ya chakula cha siku moja uko tayari kumpamba mtu ambaye hastahili kupambwa. Kwa nini usimwambie wewe ni mwovu? Kwa nini usimwambie sitaambatana na wewe? Utapungukiwa ni pungukiwa basi siku moja, pungukiwa basi hata mwaka mmoja, pungukiwa hata uwe maskini tu hata basi miaka 5. Hauwezi kufa. Mungu hata kuacha ufe ukisimama katika haki. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Simama katika haki. Inaumiza. Taifa limetumia gharama nyingi kusomesha vijana ambao hawana msimamo. Kijana unakosa msimamo, kijana unakosa maamuzi, kijana unakosa uwezo wa kusema hii mbaya. Kijana unakosa uamuzi, unaonyeshwa rangi nyeusi unasema ni nyeupe. Kijana kabisa wa taifa hili. Nyeusi iwe nyeusi, nyeupe iwe nyeupe kijana. Vijana, okoeni taifa, uzalendo uko wapi? Nakumbuka miaka mingi tukiwa kwenye vijana chipukizi miaka hiyo, naimba Tanzania nitailinda kwa moyo wangu wote. Lakini je, leo hii tunauona huo uzalendo ndani ya vijana? Kwa hiyo nimetumia muda huu mfupi kusema na wewe kijana kwa habari ya ufahamu. Biblia inasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu basi? Si afadhali upate hekima? Na ukishaipata hekima, tunachokihitaji kwenye hekima yako ni matumizi ya hiyo hekima. Tunataka kupima maamuzi. Unaamua nini? Unafanya nini? Unasema nini? Unatenda kwa namna gani? Unaleta impact gani kwa jamii? Na jamii yetu inajifunza nini? Na kesho ya taifa iko wapi? Hatima ya taifa iko wapi? Hatima ya taifa iko kwa vijana. Au silaumu hawa wabunge, sijui mawaziri waliopita, maana sasa hivi hatuna wabunge, hatuna mawaziri, maana wote wako kwenye kugombea. Lakini nataka nikwambie, usiwalaumu hao, wengine wameshafikisha miaka 60, 70. Wakiangalia mbele yao umri unaelekea mwisho. Usiwalaumu hao. Wewe kijana unayeambatana unashabikia, wewe utakapofika miaka 60, 70, hali ya nchi itakuwaje? Rasilimali ipi ambayo itakuwa bado imebaki salama? Rasilimali ipi ndani ya nchi ipi itakayokuwa imebaki salama? Wewe kijana unatakiwa ufikirie. Hilo sio swala la siasa, sio swala la chama, sio swala la unakuwa mfuasi wa nani, sio swala la unashabikia upande upi, sio swala la unamfuata nani. You have to reason. Use your mind. Tumia akili yako vizuri kama kijana. Hata kama utachukiwa ni kwa muda mfupi tu, huyo naye ana mwisho wake, atapita. Huyo ni mwanadamu, atapita. Akishapita, fikiria hatima ya maisha yako. Fikiria hatima ya maisha yako kulielekea taifa. Fikiria hatima ya maisha yako kuielekea jamii. Vijana wanatumiwa vibaya mpaka inasikitisha. Vijana mnatumiwa vibaya, vijana mnatumiwa vibaya, mnatumiwa vibaya. Vijana msibebwe na mawimbi ya kisiasa, msibebwe na mawimbi ya kisiasa. Kijana hustahili kuitwa chawa.
Hustahili kabisa kuitwa chawa wa mtu. No, no. Hukuumbwa wewe kuwa chawa. Mungu asingepoteza muda akakuumba wewe binadamu. Angekuumba basi uwe mbwa au chawa. Wewe umeumbwa ni binadamu. You are a human being. You are a valuable human being. Wewe ni binadamu wa thamani. Kwa nini ufike mahali unaitwa chawa wa mtu? Wewe kijana, chukua hatua sasa hivi. Kijana unaitwa mdudu, mdudu, unafurahia kabisa. Na bahati mbaya sana walivyo wabaya sasa hao wanasiasa au hao wanaowatumia au hao waharibifu wa taifa letu, wanawachukua hawa wanaoitwa wadudu, wanawachukua hawa wanaoitwa chawa, wanawachukua hawa wanawatumia kwa ajili ya kufanikisha mambo yao. Hebu fikiria kijana, leo hii unabebeshwa madawa ya kulevya tumboni kwako eti kwa ajili ya maslahi ya tajiri fulani, upewe chakula cha siku moja. We ndugu, njaa ya siku moja haiui. Baki hivyo hivyo ulivyo, baki hivyo hivyo ulivyo. Hata kama una ajira, ni kweli kabisa una ajira, kaa hivyo hivyo, kabebe hata zege basi. Inaumiza sana kuona vijana wanaungana na ujinga badala ya kusimama kutetea taifa lao, wanaungana na ujinga. Ninaomba wewe kama ni mzalendo wa kweli, ungana na mimi, share huu ujumbe. Najua wapo watakaochukia kwamba kwa nini unasema hivyo. Nasema nawachukia, taifa ni letu. Tunasema tunakataa ubaya, tunakataa uharibifu, tunakataa chuki, tunakataa ugomvi, tunakataa. Kijana, unawezaje kuambatana na watu ambao ni waharibifu? Hebu jaribu kufikiri kijana, wewe leo hii unaweza kuongozana na mtu anakuambia twende tukachome matairi barabarani, tuchome matairi barabarani. Unafahamu kabisa kwamba ukichoma matairi barabarani unaharibu miundombinu. Lakini kwa sababu ya njaa ya siku moja, kijana unanyanyua miguu, hufikiri, unaenda kufanya uharibifu. Twende tukamuumize fulani, kijana haufikirii, sijui kwa sababu ya siasa au nini, unanyanyua miguu, unaenda kufanya uharibifu. Ni nani basi atakayekemea uharibifu? Nani atakayekemea uozo wa namna hii? Kijana, simama katika haki. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Hata kama utaeleweka leo, utaeleweka tu, saa itafika. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kijana, simama katika haki. Vijana wenzangu, simama katika haki. Simameni katika haki na waambieni, simama katika haki, usipoteze mwelekeo. Don't lose your direction. Kwanza Mungu anajisikia vibaya sana. Yaani Mungu anajisikia vibaya sana, amekuumba una akili, una akili timamu kabisa, una ufahamu wa kutosha, alafu kijana unakuwa shabiki wa uharibifu, unakuwa shabiki wa mambo mabaya. Mungu akikuangalia anaona kabisa hauna upungufu wa akili wala ufahamu ndani yako, lakini umechagua chakula cha siku moja kikupotezee mwelekeo kweli? Si afadhali basi kuchagua ufahamu kuliko dhahabu? Si afadhali basi, Biblia inakuuliza hivyo. Unaulizwa, si afadhali basi uchague ufahamu kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Chagua ufahamu. Nasema unaamua vipi? Unatenda namna gani? Matendo yako yakoje ili tuseme unao ufahamu? Kwa sababu unajitofautishaje na kiumbe ambaye sio binadamu? Kama unaweza ukavutwa tu na mawimbi, ukavutwa tu, ukavutwa vutwa tu, unapelekwa tu kama kijana. Kijana kabisa unapelekwa tu. Alafu unategemea maisha yatakuwa mazuri. Hayawezi kuwa mazuri kwa sababu sasa hivi kuna misuse of resources. Rasilimali za nchi zinatumika vibaya. Na wewe kijana unaona, na wewe unaungana nao, unashabikia tu. Ni lazima vijana msimame. Kijana simama, kijana jipambanue. Njaa itaisha, hali ngumu itaisha. Lakini kuungana kwa ajili ya uharibifu, kijana kuwa mwoga kupita kiasi, kijana kupoteza uzalendo ni hatari kwa taifa. Jaribu kufikiria Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Julius Kambarage Nyerere amepambania nchi akiwa bado kijana. Wote unaoona viongozi walianza wakiwa vijana, walipambana. Wewe leo unasimamaje kuwa chawa wa mtu? Unasimamaje kuwa chawa wa mtu bwana? Hatima ya taifa iko wapi? Utaona tu hivi vitu unaona kama sio, kama havikuhusu hivi. Ukiona mtu anaposti ujinga ujinga unashabikia. Lakini hutaki kushabikia mambo ya kizalendo kwa ajili ya usalama wa taifa lako. Je, tutasimama wapi kuhubiri Injili kama taifa litakuwa limevurugwa? Tanzania ni moja tu na hakuna Tanzania nyingine. Wewe unakubali kuharibu taifa lako. Na kuna watu ambao ni Wamepewa dhamana ya uchungaji kama mimi, au wainjilisti kama mimi, au wengine ni walimu, wengine ni madaktari. Wamepewa dhamana nzuri sana. Nimetolea mfano wa wakuu wa wilaya wakati ule, nikasema wasinikasirikie, lakini umepewa dhamana kwenye nafasi ulionayo, unashabikia ubaya. Hali ya nchi ikiharibika, utaenda kuishi wapi? Utasimama wapi? Kwa hiyo ninasema jukumu la kulinda usalama wa nchi yetu sio la polisi wala sio la jeshi tu. Jukumu la kulinda usalama wa taifa letu ni la sisi tunaojielewa, wenye akili timamu. Tukiacha kushabikia ujinga, usalama wa nchi utakuwepo wa kutosha. Ni lazima kila mmoja aungane kukemea uovu, kemea uovu, kemea uharibifu, kataa ubaya, kataa ubaya mchana, kataa ubaya usiku, kataa ubaya asubuhi, kataa ubaya jioni, na usiutende, na usiushabikie, na usiambatane na wabaya, na usiambatane na wahuni, usiambatane na waharibifu, usiambatane na matapeli wa nchi yetu, usiambatane na waharibifu wa nchi yetu, usiambatane nao wote, kwa sababu hatima ya taifa letu iko mikononi mwetu wa Tanzania. Kijana, ninaamini umenielewa. Biblia imekuonya katika Mithali 16:16, si afadhali kuchagua ufahamu kuliko dhahabu? Anasema naam. Si afadhali basi kupata hekima kuliko dhahabu? Si afadhali kupata hekima kuliko fedha? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Yafaa sana, chagua ufahamu kuliko fedha. Unajua nikwambie, nimaliza kwa kusema hivi. Chochote unachokifanya, ukikifanya kwa ufahamu na akili timamu, hata kama hakitakubalika leo, kitapata muda wake wa kukubalika. Lakini usiyumbishwe kwa sababu ya mawimbi yaliyopo leo, yana muda, yatapita. Simama imara, sikilize Mungu, tumikia taifa lako, mtumikie Mungu, kataa ubaya, kataa ubaya kwa gharama yoyote, kataa ubaya kwa gharama yoyote, kataa ubaya kwa gharama yoyote. Kijana, kataa ubaya kwa gharama yoyote, kataa ubaya. Ubaya, anaposema ubaya, unaufahamu, unafahamu maana ya maovu, unafahamu maana ya maovu, unafahamu wewe. Acha kujitoa ufahamu, unajua kabisa kwamba wewe ni kijana, unafanya ujinga kwa kuwafurahisha wengine. Haifai. Simama kwenye nafasi yako ili uponye taifa, ponye kanisa, ponya na imani yako. Kama wewe ni Muislamu, hakuna Waislamu wanao, Uislamu haufundishi ubaya, haufundishi maovu. Hakuna dini inayofundisha ubaya, hakuna dini inayofundisha uovu, hakuna dini inayofundisha kuua, hakuna dini inayofundisha kushabikia uovu. Uovu uitwe uovu, kila mmoja asimame aseme huu ni uovu, ili hatima ya taifa iwe mahali salama. Hatima ya taifa, nataka niwaambieni leo, namaliza kwa kusema hivi, hatima ya taifa hili haipo kwenye chama fulani. Hatima ya taifa hili haipo kwenye jeshi la polisi. Hatima ya taifa hili haipo kwenye jeshi la wananchi. Hatima ya taifa hili haipo kwa mchungaji. Hatima ya taifa hili haipo kwa shehe. Hatima ya taifa hili ipo kwa vijana wanaofanya maamuzi sahihi na kusimama katika nafasi zao. Hao tu ndio waliobeba hatima ya taifa. Kijana, amka, simama kwenye nafasi yako, pinga ubaya, share ujumbe huu kwa vijana wengi wakatae ubaya. Mungu akusaidie.